Kwa masheha wa wilaya Micheweni kuja kuzungumzia na kushaulizana juu ya agizo kuu la serikali kuhusiana na zoezi la uchumaji wa karafuu. Lengo la kufika hapa ni kuonana na masheha ambao wanaishi katika mitaa kusudi kuwapa ujumbe kuwafikishia wakulima wa zao la karafuu. Kwa sasa wanahitajika kufungua akaunti benki ya watu wa Zanzibar ili kusudi malipo ya uuzaji wao wa karafuu yafanyike kupitia benki ya watu wa Zanzibar kama ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeagiza. Kwa hivyo kwa upande wetu benki tunafanya kazi na masheha ili kurahisisha kuwatambua na kuwajua wale wakulima na wauzaji wa zao la karafuu ka shehia husika. Kinachohitajika kwa sasa ni wao masheha kushirikiana na sisi katika kuona tunafanikiwa kuwatambua hawa wakulima pamoja na kuwafungulia akaunti ili ifikapo mwezi Julai tarehe 3 zoezi la kukamilisha miamala na kununua karafuu kupitia shirika la ZSTC na benki liwe liko vizuri na wakulima waweze kupata fedha zao katika hali ya usalama kupitia benki ya watu wa Zanzibar. Tumeamua au serikali imeamua kufanya malipo ya wakulima karafuu kupitia benki, ikiwa ni sababu ya kwanza ni kusimamia mzunguko wa karafuu, kusimamia mzunguko wa fedha ambao kwa upande wa ZSTC wanatoa hela nyingi sana, moja. Lakini mbili, kwa wakulima ambao watakuwa wanapata fedha nyingi sana, imeamuliwa waweze kulipwa fedha kupitia benki ili kuweka katika hali ya usalama majumbani kwao. Kwa fedha iko benki ni kwamba tayari iko salama. Kwa hivyo mkulima anakuja benki na kufika kuchukua ile hela ambayo tayari ana mahitaji nayo kwa siku husika. Kwa hivyo inakuwa ni usalama wa fedha zao, ziko salama katika mashambulio ya majambazi, ziko salama katika majanga ya moto na wadudu na majanga mengineyo. Tushirikiane katika kukamilisha ile zoezi. Kwanza tupe mashirikiano ya kuwatambua wale wakulima karafuu. Pili, pale ambapo tumefika katika shehia husika, lile zoezi la kufungua akaunti lifanyike kwa urahisi sana kabisa. Bila kuwa na masheha katika shehia, wakulima wa karafuu inaweza ikawa ngumu kuwatambua. Kwa hivyo tunaomba masheha tushirikiane nao katika kuwatambua na kuwafungulia akaunti wale wakulima wa karafuu katika shehia husika.
Kwa ufupi tuyapige vita karafuu mbichi, tuzipambane nao, nunua vikombe kwa vikombe, tusiwaache. Mshikeni hapo hapo mtu mkimwona, msimpe pumzi, mnamshika tunamshughulikia. Hichi kitu mnaweza mkafanya. Tukija tukibaini kwenye eneo lako hayo mambo yanafanyika na wewe umeona, kwa hiyo na wewe utakuwa unashughulika na maana na wewe uko pamoja nao.
Itakuwa fanya pamoja.
Hiyo biashara tusisikie katika maeneo hayo kwa njia yote ile, pambaneni nayo. Na kama kuna mtu anauza karafuu, basi tupambane naye huyo mtu katika kipindi hichi. Nafikiri mko vizuri, mna wajumbe wazuri, tukijipanga vizuri kila kitu tunaweza tukakimaliza. Lakini tunasisitiza katika kipindi hichi, pesa watu wakiuza karafuu watauza kupitia benki. Kwa hiyo watu lazima wafungue akaunti zao katika benki. Hayo ndio maamuzi na maelekezo ya serikali, lazima tuyatimize. Nafikiri yanawezekana kutimiza.
Ana karafuu ndani. Sheha hujatupa taarifa, tukijua sie kwa vyanzo vyetu, maana yake ile biashara mwafanya pamoja. Biashara moja sheha. Huyu ni wakala tu. Ushasikia sheha?
Ndio.
Hilo moja.